Una vithibitisho gani vya kufanya mimi niamini kama huyu ni mwanamke wako?
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Inaashiria huo unaoongea ni uongo, na ndio maana mpaka sasa amekaa kimya. Sasa sioni sababu ya kuendelea kupiga kelele na kufanya fujo kwenye nyumba za watu, ili hali umewakuta watu hapo kwenye starehe zao.
Mke wangu mimi uone kwenye starehe zako.
Hauna mamlaka ya kufanya kitu chochote mbele yangu.
Kwa hiyo unataka kufanya kitu gani?
Unataka kujaribu kufanya nini labda?
Unajua hili ni jambo zito sana. Na inaonekana kabisa kwa jinsi ambavyo umezungumza hapa. Hiyo ni danger juu yako. Kuwa makini sana. Sasa ningependa kujua labda mpango wako ni nini sasa?
Yaani unajua ile tukio limetokea wakati ambao sikutegemea. Na ni wakati ambao sikuwaza wala sikufikiria kabisa kama hiki kitu kingekuja kutokea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo bado sijawaza kitu chochote kile. Bado. Nikisema kwa haraka haraka hapa kwamba nikwambie kwamba nimewaza kitu fulani, nitakuwa nakudanganya tu ndugu yangu. Nahitaji muda wa kupumzika na nahitaji kutulia ili niweze kujua nafanya vipi juu ya hili swala.
Hapa nilipo nimechanganyikiwa. Alaje nyumbani katoka. Na sio kaelekea wapi. Napiga simu zake hazipatikani. Na ukizingatia mtu haoni mbele wala haoni nyuma. Yaani nazidi kuchanganyikiwa kabisa akili yangu.
Hilo linawezekana vipi Viki? Yaani mtu ambaye haoni anawezaje kutoka nyumbani pasipo kupata uongozi wa aina yoyote?
We mpumbavu nini? Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nimemficha au nimemtorosha? Kwani una shida gani wewe? Yaani mimi nakuletea kitu cha serious alafu naletea matani, si ndio? Kwa hiyo mimi ni mwenda wazimu nitoke mpaka kule nyumbani nikupigie simu zangu mpaka nafika hapa.
Bila bila. Oh.
Hebu acha masiara. Yaani mchana kweupe kabisa nikupeleke nyumbani kwangu watu waone kabisa mimi naingiza mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni mke wa mtu. Feti.
Naweza nikamuona RJ na hakuna mtu yoyote wa kuweza kutuona, kwa sababu mtu unayemzungumzia wewe hayupo. Na pia mimi niko makini sana. Nitaenda nitamuona na hakuna kitu chochote kile kitakachotokea. Na kuhakikishia hilo.
Bila bila. Oh. Mwisho wa hadithi, mwanzo wa siri. Bila bila. Kicheko na machozi, vyote vimekiri.
Basi sawa, karibu tukae.
Asante.
Hii kazi tayari nilikuwa nimeshafanya kwa asilimia kubwa sana. Imebaki ni sehemu ndogo tu ya kumalizia, lakini katikati kuna mambo yameingiliana. Hivyo natamani tuimalizie kwanza hii kazi, alafu mambo mengine yatafuata.
Ah, sawa. Mimi kwa upande wangu haina shida hiyo. Kikubwa tu muamala usome kwa wakati.
Sawa. Kuna mtu anatakiwa atafutwe na inabidi apatikane kwa haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu huyu mtu ni mlemavu wa macho.
Ni yupi huyo? Huyu. Kwa hiyo huyu anataka uawe.
Samahani. Mbona umekaa kimya sana? Toka uchukue namba yangu, hujawahi kunitext, kunipigia. Sijajua shida yako ni nini.
I'm sorry. Kuna mambo ambayo yananisumbua sana kwa sasa. Inamaanisha sipo sawa kabisa. Na mambo yenyewe ni ya kifamilia.
Na ndio maana unaona sijaweza kukutafuta. Na sio wewe tu. Nadhani kuna watu wengi pia sijawatafuta. Nipo kwenye situation ngumu sana ambayo naipitia kwa sasa.
Samahani kama hutojali. Na kama naweza nikaa na kuingilia kwenye maisha yako, pia nao naomba unisamehe. Naweza nikajua ni changamoto gani inayokusumbua?
Asante, eh? Lakini sidhani kama ukijua kama unaweza ukasaidia kitu chochote. Kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa na limebeba uhusika uzima wa maisha yangu. Kwa hata kama ukilijua, sidhani kama unaweza ukanipa msaada wowote kwenye hili jambo.
Sijakwambia kama anatakiwa kuuawa, ila nimekwambia atafutwe, anatakiwa apatikane. Vipi, kwani unamfahamu?
Ndio, namfahamu. Alishawahi kunipa kazi katika ofisi yake ya Kaush.
Okay. Sawa, sasa huyo mtu anatakiwa apatikane haraka sana iwezekanavyo. Kwa hiyo mimi nadhani tungeanza hilo zoezi la kumtafuta, halafu mambo mengine yatafuata. Hivyo nitakutumia kiasi cha pesa kidogo ili kidogo ubadilishe muonekano wako uonekane kuwa smart. Kwa sababu ni sensitive issue. Na unatakiwa kuhakikisha unanipa taarifa kila aina ya hatua ambayo unaipiga kuhusu ufuatiliaji wako.
Sawa, hiyo haina shida. Nitakupatia taarifa yoyote ile ambayo nitakayoifanya.
Sawa, nadhani nikutakie wakati mwema. Mimi na wewe tutawasiliana.
Sawa.
Bila bila, oh. Mwisho wa hadithi, mwanzo wa siri. Bila bila.
Mbona umemruhusu yule mwanamke amefika mpaka hapa? Na aliyakuwa mimi kwa sasa unajua kabisa sihitaji kuonana na mtu yeyote. Na situation nzima nayopitia unaijua kabisa. Umeweza vipi kuruhusu mwanamke aweze kufika hapa?
RJ, samahani sana. Hata mimi sikukusudia kumleta huku, lakini amekuwa king'ang'a, ameng'ang'ania nimlete, sikuwa na namna. Samahani sana, natambua nimekukwaza. I'm so sorry.
Yaani kiukweli namna ambavyo jinsi anakuja kiutofauti sana. Na ni sehemu ambayo sihitaji kabisa kuingia tena. Kwa sababu mpaka sasa hivi hili nililonalo linanitosha. Mbali na kunitosha bado sijui nitaweza kulihandle vipi. Yaani mpaka dakika hii hapa bado sijapata wazo lolote. Sijui nafanyeje mpaka muda huu kuhusu yule mwanamke. Ninataka kuja tena lingine. Unadhani hiki kichwa changu kitakuwaje au mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Na ndio maana nimetanguliza kukuomba samahani, kwa sababu najua hiki nilichokifanya sio kizuri kwako, kwa sababu wewe bado haujakaa sawa. Lakini nafikiri ni fikira zangu zimekalia kushoto, nimeshindwa kutambua kwamba kwa sasa hivi upo katika hali gani. Akili yangu ilikimbilia kwamba labda yule mwanamke akija kwako, at least utapunguza mawazo, utaacha kumfikiria yule mke wako wa nyumbani. Ndivyo nilivyofikiria mimi. Na isitoshe, yule ni mwanamke tu, unafikiri anaweza kufanya nini kingine?
Changua sana kauli yako bro.
Ote, mbona umekaa kimya sana? Kiasi kwamba unanipa wakati mgumu sana. Yaani hapa nilipo nazidi kuchanganyikiwa.
Hunipi taarifa za kwamba kazi vipi inaendeleaje.
Kila kitu nimeshaweka sawa. Nimeshakamilisha na muda sio mrefu naanza kazi yako kumfuatilia aje. Na nahakikisha nitamleta haraka sana katika mikono yako. Kwa hiyo mimi ninachodhani ni wewe utoke na wasiwasi, uniamini kwa sababu tayari kazi iko katika mikono salama. Nipe muda. Muda sio mrefu utapata majibu ya kile ambacho unakitarajia.
Sasa unapokuwa unakaa kimya, mimi unakuwa unanichanganya. Yaani mimi mpaka muda usielewi yani.
Kuwa na amani. Sawa.
Usije ukarudia tena kusema hivyo, kwa sababu yule ni mwanamke, ndiyo ni mwanamke, na aliyenifanyia haya mabaya mimi mpaka leo hii niko hapa kwako ni mwanamke pia. Kwa hiyo usije kuthubutu kumdharau mwanamke yoyote yule, na hii sio kwa mwanamke tu, bali ni kwa mtu yoyote yule. Anaweza kufanyia baya pasipo yeye kutarajia.
Okay? Basi hili ni funzo ambalo nimelipata kutoka kwako leo, kwa maana nilikuwa sijui kabisa. Nashukuru sana kwa kunipa funzo hili, lakini nazidi kusisitiza nisamehe, kumradhi. Natambua sasa nimekukosea. Samahani sana.
Maisha yana sura mbili, yo machozi, kesho tabasamu.
Jarufu, siku hizi umebadilika sana. Siuoni upendo wako ule wa zamani. Jarufu alikuwa akinipenda, akinijali, akithamini upendo wangu kwake. Lakini kwa sasa umebadilika sana Jarufu. Sielewi yote hiyo inasababishwa na nini. Tulikuwa tunaaswa hapa. Saizi umepata pesa. Haujali ndani kuna chakula au hakuna. Unadiliki kununua nguo. Nguo ndo utakula. Nguo ndo kila kitu kwako. Nieleweshe, nijue kama kuna mwanamke mwingine umepata. Nijue kama nina mke mwenzangu.
Inatosha. Inatosha Feti. Nimefanya vitu vingapi kwa ajili yako wewe? Wala uoni au uhisi? Nisikilize Feti. Naomba nisikilize kwa makini tu. Nimefanya vitu vingi. Vingi. Mungu ndio shahidi. Siku zote hata kama nikiwa mbali na wewe, bado moyo wangu upo kwako. Sijawahi kukufikiria chochote kile kibaya juu yako. Lakini bado wewe huhisi chochote kile. Unahisi mimi msaliti tu kwako. Nifanye nini ili upate kunielewa? Na nilikuwa kufanya kazi za haramu kwa ajili yako.
Kazi za haramu? Kazi gani hiyo ya haramu?
Amna. Kuna kazi tu ambayo huwa naifanya ya kumtafuta mtu, lakini nimekosea jinsi gani ya kuongea. Sio kazi ya haramu.
Unaniona mifala? Unaniona mimi mjinga? Bwege, zumbukuku? Kabla sijatoka kwenye leli, naomba uniambie ukweli kuhusiana na hiyo kazi ya haramu. Usinione mimi mjinga au ni mtoto mdogo nisielewa mchele na mpunga. Naomba uniambie ukweli Jarufu.
Feti, hamna kazi yote ambayo unafanya haramu. Nimekosea kuongea. Sawa, naomba turekebishe hili. Nimekosea kuongea. Nafanya tu kazi ya kawaida ambayo kila mtu anaweza kaifanya. Namtafuta mtu. Lakini sijui naanzia wapi naishia wapi. Afu unakuja unanivuruga.
Hautaki kuongea ukweli? Hautaki kuniambia hiyo kazi ya haramu ni ipi?
Usiniangalie hivyo Jarufu, niambie ukweli. Okay, sawa. Hamna shida.
Bila bila, oh. Maisha yana sura mbili, yo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani, nikachekwa mchweno, nikajifunza ukimya unauma kuliko maneno. Marafiki wakageuka, visasi vikazaliwa, nikabaki na nia, pesa bado na wazi. Nilipanga hatua, nikavumilia drama, kila tone la jasho linaandika historia. Leo nikitabasamu, jana nilikuwa hoi. Maisha yanageuka bila hata kuniambia. Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 bila. Maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 bila. Kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 bila. Rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila. Lakini bado tunasonga. Bila, bila. Nilimpenda kwa moyo nikasahau tahadhari, akaniahidi dunia, akacha machozi. Nilicheka kwa watu nikalia nikilala. Mapenzi ni vita, mshindi ni mwenye subira. Waliniona dhaifu, hawakujua ndani. Napanga kimya kimya, nihesabu kesho. Visasi vikanitafuta, nikachagua amani. Pesa zikanifuata, nikajitambua tamaa. Leo nimesimama, siombi tena huruma. Nimejifunza kujipenda bila masharti. Nikikumbuka jana.